Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kuongelea kuhusu viatu vya juu au wengine wanaziita high heels.
Kuna wanawake wengi ambao wanajiita Wakristo lakini wanatembea kama shetani, wanatembea kama mbuzi. Hivi viatu vya juu Mungu havipendi kabisa. Hata maandiko pia inamfananisha shetani kama mbuzi. Mungu atusaidie na afungue wanawake wengi macho. Wanawake wengi kabisa wanavaa viatu, lakini Mungu havipendi kabisa na havimfurahishi Mungu. Hii ni fashion ya kuzimu. Mungu afungue wanawake macho.
Hivyo viatu Mungu havifurahishi, yaani Mungu havipendi kabisa wanawake wa Kristo kuvaa viatu. Hivyo viatu si vya wanawake wa Kristo kuvaa. Kwanza viatu, historia ya viatu ilianza kuvaliwa sana na wamalaya kutaka kutamanisha wanaume, na pia wafalme ambao walikuwa wanaua watu ovyo ovyo sana, kwa evil kings, wafalme wabaya ambao walikuwa wafupi, walikuwa wanavaa viatu vya juu ili kuwafanya waonekane warefu, waonekane kama na wao wako. Lakini hiyo viatu vya juu Mungu anakataa kabisa. Kuna sehemu ambayo Mungu alitaka manake niende ili nijionee jinsi wanawake wako wanateseka wa kwenda popote kwa sababu ya kuvaa viatu virefu. Viatu virefu Mungu anavikataa kabisa. Yaani kuna sehemu ambako nilikuwa nimebebwa, Mungu alitaka maana niende huko. Nilikuwa nimelala nikaenda huko nikajikuta huko miongoni kama nimekufa kabisa. Nilikuwa nimejikutana miongoni mwa wanawake ambao hawakwenda sehemu, walikuwa wanavaa manguo inaacha tumbo wazi, manguo ya kubana, masuruali, walikuwa wanavaa viatu virefu. Yaani hiyo sehemu sijui kama nikuelezeaje. Yaani hiyo sehemu ilikuwa ni giza, giza yenye haina mwanzo wala mwisho. Mtu unaweza endelea huko naenda na hiyo sehemu haina mwanzo wala mwisho, ni giza ambayo siwezi sasa kukuelezea. Wanawake wengi walikuwa humo ndani kwa sababu ya vitu vingi, kwa sababu kutokutii Mungu. Wanawake, Mungu hafurahishwi na hivi vitu vya kuvaa viatu vya juu. Ni fashion ambazo zimeanzishwa na shetani. Wamalaya wengi ndio wanaanza kuvaa viatu ili kutamanisha wanaume. Wanawake wengi ambao niliona hawakuenda popote, wako humo, niliwaona huko, nililia Mungu anitoe huko, Mungu nisaidie nitoke huko. Nikishatoka huko, wakati nilikuwa kule niliambiaka Mungu, ukinitoa huko Yesu, sitarudiaka tena, sitarudiaka tena kufanya vitu ambavyo havikupendezi. Wanawake wengi wako wanakufa, hawaendi sehemu juu ya kuvaa viatu virefu. Mungu havitaki hivi viatu. Hata pia maandiko pia kuna sehemu ambapo Mungu pia alikuwa amekasirika na wasichana ambao walikuwa wanavaa viatu virefu, lakini gisi maandiko inavielezea iko kidogo kimafumbo, lakini mara nyingi sana Mungu huwa anafunulia watu hivi vitu kuhusu high heels pamoja na hiyo andiko. Kuna vitu ambavyo mtu unaweza vaa kumiguu ambavyo vimpendezi Mungu. Yaani maandiko kidogo inaongelea kuhusu wanawake ambao walikuwa wanavaa vitu kumiguu yao ambao haimpendezi Mungu. Sio kila trend, sio kila fashion ambayo inatoka na sisi tuna follow, tunavaa. Kama Mkristo sio kila kitu ndio cha kuvaa na sio kila kitu ndio cha kufanya. Mungu anakataa kabisa na Mungu hafurahishwi. Kama uko mwanamke unavaaga nguo ndefu kila siku, upakalaki makeup, unavaa kitambaa, kama unavaa viatu vya juu, Mungu hafurahishwi. Kuzimu na kusubiria. Kuzimu na kusubiria kabisa. Mungu hafurahishwi na hivyo vitu. Hivyo viatu sio viatu vizuri, Mungu anakataa kabisa. Na mtu ushavaa viatu unakuwa kama mwenye anasimama hivi kama mbuzi. Nitajaribu kuonesha mapicha. Mungu anakataza hivyo viatu. Ni fashion ambayo imeanzishwa kuzimu. Mungu anakataa. Na kwa wale ambao wangali wanapinga, omba Mungu akufunulie na wewe. Omba Mungu akufunulie na wewe. Mungu atakwambia hiyo viatu sio viatu vizuri. Mungu anakataa kabisa. Ni fashion za kutoka kuzimu. Ni fashion ambazo zinatoka kuzimu. Mungu anakataa, Mungu anachukizwa nayo viatu. Hata na mimi nilikuwa na vivaa viatu. Nilikuwa na vivaa ki Mungu aliniambia tupa kila kitu. Siwezi kosa ufalme wa mbingu kwa sababu ya mavilato tu. Nilivitupa vyote mtrashi. Nilivitupa.
Kwa sababu ya ufalme wa mbingu. Nilikuwa navaa vitu ambavyo vimpendezi Mungu. Nilifuata tu mkumbo, wengine wanavaa na mimi nikafurahia kuvaa hivyo, lakini Mungu hakukuwa anapendezwa. Mungu hakupenda kabisa hivyo vitu. Wewe ambao unasikia hii video, Mungu akuguse. Kama ungali unavaa viatu, viache kwa jina la Yesu. Sio viatu vizuri. Kuna watu wengine wanaona kwa macho ya kawaida kama ni viatu vya kawaida, lakini sio viatu vya kawaida. Haviko viatu vya kawaida. Mungu anakataza. Mungu aguse wale wote ambao mngali na masikio magumu ya kutokutaka kuacha vitu ambavyo Mungu anakataza. Mungu awaguse, awabadilishe na watie nguvu na ujasiri ya kuvitupa kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana na watie nguvu. Kwa wale ambaye mnasikiliza hii ushuhuda ama hii video, Mungu akutie nguvu. Kama uko mwanamke, Mungu akutie nguvu na kufungue macho ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo, ili upate kuelewa ama kuona ambayo niko nayasema. Mungu awabariki sana na watie nguvu. Amen.